Basi tunaenda kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana ndilo kusudi la Mungu. Kazi ya Mungu ni endelevu na Mungu anatamani kuona kazi yake inaendelea, inasonga mbele, sio kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fungua moyo wako, kabidhi Bwana ili aweze kukuhudumia sawa sawa na vile alivyokusudia siku ya leo. Amina. Kichwa cha somo kinasema kazi ya neno ni kuleta badiliko ndani ya mtu. Kazi ya neno linaleta badiliko ndani ya mtu. Mtu yeyote aliyekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anapoendelea kujifunza neno la Mungu ndipo anaona badiliko ndani yake, hata anapofikia kuwa mtumishi, ni kwa sababu neno limepata nafasi ndani yake. Neno la Mungu likipata nafasi ndani ya mtu, ndipo tunapoanza kuona hatua ya utumishi ndani ya mtu, ama mtu binafsi anaanza kuona kuna shauku ya kufanya kitu chochote kwa ajili ya Mungu. Lakini chanzo cha kupata shauku kumtumikia Mungu ni neno la Mungu ambalo huyu mtu alikubali kujifunza, alikubali kushuka, kunyenyekea, kukaa chini, kujifunza neno la Mungu hata akafikia kiwango cha kuwa yeye ni mtumishi, na Mungu akamwamini kuwa anaweza kumtuma mahali popote kwenda kupeleka habari njema ya ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu huyu mtu alikubali kujifunza neno la Mungu, alikubali kushika maelekezo, alikubali kunyenyekea, alikubali kuishi vile Mungu anavyotaka. Ndipo hapo anapoonekana, anapopatikana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kwa habari ya neno kwamba neno linaleta badiliko ndani ya mtu yeyote ambaye anakubali kujifunza neno la Mungu. Na ili mtu awe ni mtumishi lazima akubali kujifunza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo linalo tutazamisha, linamtazamisha mtu, linamfahamisha mtu, linamjulisha mtu kwamba wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini. Ni neno. Hakuna mtumishi ambaye tunaweza tukamuona amesimama anamtumikia Mungu na nguvu za Mungu na ishara na miujiza inatendeka kupitia mtumishi wa Mungu ambaye hakupitia kwenye hatua za kujifunza neno la Mungu. Kwa kila mtumishi unayemuona ama unatamani kuwa kama fulani, natamani kuwa fulani, kwa sababu huyu mtu mpaka ametamanika, mpaka amekuwa kivutio kwa wengine, alikaa chini kujifunza neno la Mungu, alikubali kuishi vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini hata sisi pia kama kanisa, kila mmoja anatamani kumtumikia Mungu, anatamani awe kama mtumishi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hatua ambazo zinatakiwa mimi kama mtu niliyempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, hizi hatua nizifuate, nizitekeleze, nifanye vile ambavyo napewa maelekezo, ndipo nitakapoingia kwenye hatua ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikishaingia kwenye hatua ya utumishi, nako kuna maelekezo yake. Kama mtumishi uishije, ufanye nini ili uweze kutumika sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hatua za kumjua Mungu hata kufikia hatua ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ili niwe mtumishi lazima nifuate, kuna hatua ambazo natakiwa nitembee nazo, nizifuate, nizitekeleze, ndipo niweze kuitwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunaona kuna watumishi ni wengi, lakini si wote walioitwa na Mungu, sio wote walioteuliwa kwamba huyu anafaa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinamfanya mtu awe mtumishi Aliyeitwa na Mungu, aliyeaminiwa na Mungu, hata Mungu akaachilia hazina yake ndani yake, akawa mtumishi anayemtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuna hatua pia. Kwa leo tunaenda kujifunza kwa mtu anayemwamini Kristo hata anapofikia hatua ya kuwa mtumishi na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaona hata Yesu pia alipokuja katika dunia hii kuja kutukomboa wanadamu, kututoa kwenye uharibifu wa adui shetani uliotokea kwenye anguko la Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, kuna hatua ambazo Yesu alienda nazo katika kuandaa wale mitume, wale wanafunzi hata kuwa mitume na wakaifanya kazi ya Mungu. Alianza kuwafundisha kwanza, alianza kuwaelekeza ili waache mambo fulani, waache maovu, waache kila aina ya uovu na uharibifu, waishi vile Mungu anavyotaka, alafu wafanyike sasa kuwa watumishi ambao wanaweza kubeba ile hazina ya kimbingu kwa ajili ya kwenda kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa Yesu alipokuja duniani hakuita tu kwamba nimekuja, haya wewe ni mfulani, wewe ni fulani, nendeni mkahubiri Injili. Hapana, alianza kuwafundisha kwanza, wakapokea kwanza, wakamjua Mungu kwanza. Walipomjua Mungu ndipo alipojua kwamba wameshamjua, akaanza kuwekeza ile hazina ya kimbingu ndani yao. Walipopokea ile hazina ndipo wakapokea ule uwezo, kwa sababu walishapokea ule ufahamu, walipokea uelewa wa kumjua Mungu na kile alichokipokea, ndipo wakachukua hatua ya kwenda kupeleka. Lakini walianza na hatua ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kanisa la Kristo leo tumekuwa ni wavivu sana kujifunza. Kanisa halitaki kujifunza neno la Mungu, ila kanisa linataka mafanikio kutoka kwa Mungu. Kanisa linataka baraka kutoka kwa Mungu, lakini sio kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linasema pokea maarifa kuliko fedha. Kwa hiyo maarifa yakiingia ndani, ndipo napokuwa na uwezo wa kumuelewa Mungu anataka nini ndani yangu, alafu nini Mungu anataka mimi nifanye, kwa sababu nimepokea ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukajifunze, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa kwanza mpaka 16. Yaani kupitia somo hili, kitabu hiki, tunaona mwanzo wa kujifunza kwa mtu anayempokea Kristo na mpaka anafikia kuwa mtumishi na kuingia kutekeleza yale ambayo Mungu ameachilia ndani yake. Ni mistari michache lakini imebeba maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Imebeba maana kubwa sana endapo pale mtu atajifunza kwa kutafakari sana neno la Mungu, ataelewa kitabu hiki cha Mathayo. Mathayo 5 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunaona Yesu alipokuja kumtoa mwanadamu kwenye uharibifu wa anguko, alianza kwanza kuwafundisha, alianza kwanza kuwajulisha kwamba ndani yao watambue kwamba kuna uharibifu ambao uko ndani, alafu nini wanatakiwa wafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuachilia moja kwa moja ile hazina au ile kazi kwamba waende wapeleke kwa watu wakati wao wenyewe wako kwenye ule uharibifu. Kwa Yesu alichokifanya, alianza kuwafundisha ili wajitambue kwamba ndani yao kuna uharibifu, amekuja kuwatoa kwenye ule uharibifu.
Wakishaondoka kwenye uharibifu, ndipo anapoanza kupanda ile mbegu ya neno la Mungu ambayo wataanza kuiona ile shauku ya kuanza kuifanya kazi ya Mungu. Lakini kwanza alianza kuwatazamisha kilichoko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alipowaona makutano, alipanda mlimani. Wanafunzi wake wakamwendea, wakakaa chini waanze kujifunza. Ndipo Yesu akafumbua kinywa chake, akaanza kusema nao, akaanza kuwaelekeza, akaanza kuwafundisha ili wajue kwamba wao wako upande gani na wanatakiwa wakae upande upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo tunaona mwanadamu baada ya anguko akawa ni maskini, ndani yake kukawa ni hamna kitu, kuna utupu. Lakini baada ya uumbaji huyu mwanadamu alikuwa na utoshelevu, alikuwa na umilele ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Mungu alipoumba, alipompulizia pumzi ya uhai, akawa ni mtu hai, akawa na uzima wa milele ndani yake. Lakini baada ya anguko tunaona huyu mwanadamu ule umilele ukaondolewa ndani yake. Na ndio maana Mungu alianza kumtafuta tena mwanadamu. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo ili aje sasa kutukomboa. Sasa Yesu alipokuja alianza kwanza kuwafundisha, alianza kwanza kuwajulisha wajue kwamba wako kwenye uharibifu. Sasa ili wawe kwenye uzima lazima uharibifu uondoke ndani yao. Ndio maana akasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye ndani yake hana neno la Mungu. Kwa sababu tukichukua mfano wa kibinadamu, maskini ni mtu ambaye hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhitaji, anatamani awe na kitu chochote, lakini ni kwa kuwa ni maskini hana. Na ndio maana Yesu akasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo tunaona Yesu alianza kuwafundisha, na alivyokuwa anawafundisha, kwa sababu neno hapa tumesema kichwa cha somo, neno huleta badiliko ndani ya mtu. Ina maana walipoanza kusikiliza neno la Mungu, kuna kitu kikawa kinaumbika ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote maskini ni muhitaji. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa ama mtu ambaye nimempokea Yesu Kristo, lazima niwe na uhitaji ndani yangu wa kujifunza neno la Mungu ili niweze kukua na kumjua Mungu na kumwelewa Mungu, hata nikalijua kusudi la kuniokoa. Lazima niwe na uhitaji ndani yangu, lazima niwe na shauku ya kujifunza neno la Mungu. Ndio maana akasema heri maskini. Lakini huyu maskini akishakubali kujifunza neno la Mungu, ufalme wa Mungu kaingia ndani yake, anakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hata matajiri, utajiri unatafutwa. Ndio maana watu wanahangaika kutafuta pesa ili awe na chochote, awe na hazina. Kwa hiyo hata katika ufalme wa Mungu lazima tutie bidii ya kumtafuta Mungu ili tuwe tupate utoshelevu kwa Mungu. Lazima tuwe na shauku ya kumtafuta Mungu. Lazima tutie bidii ya kuja kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu alianza kuwafundisha, alianza kuwatengeneza kwanza. Hakuwatuma moja kwa moja, kwa sababu wangewatuma moja kwa moja, je, wangeenda kufundisha nini? Wangeenda kufanya nini? Lazima wajifunze, waelewe ndani yao kuna nini, kuna uharibifu. Na uharibifu ukishaondolewa, uzima ukaingia ndani yao. Maana yake neno la Kristo ndilo linaloleta uzima ndani ya mtu. Likishaingia ndani yake likafanya mabadiliko, shauku ya kumtumikia Mungu ndipo inapoingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyekuwa na bidii ya kujifunza neno la Mungu, aliyekuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, anaanza kuiona shauku ndani yake. Ndio maana Na kupitia hiyo shauku ndipo tunapoona zile karama na vipawa ama huduma inazalika ndani ya mtu. Unashangaa mwingine anakuambia, jamani, mimi natamani kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani mimi nimwimbie Mungu. Mimi natamani kuomba, muda wote natamani nikae kwenye maombi. Mimi natamani kushuhudia, natamani niende nikashuhudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani, kwa nini? Hii tamaa imekuja baada ya kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu likaondoa ule uovu, likaondoa uharibifu, alafu Kristo akakaa ndani yake. Sasa yeye anaanza kumtazamisha, anaanza kujifunua ndani yake. Ile shauku inaanza kuumbika ndani. Ndio maana mtu anaanza kutamani kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Lakini ni baada ya kukaa chini kujifunza neno la Mungu, kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, kuwa na shauku ya kumjua Mungu. Na tunamjua Mungu kupitia neno lake. Hakuna anayemjua Mungu pasipo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamjua Mungu kupitia neno lake. Sasa ili tuweze kumjua Mungu ni lazima tuwe na bidii ya kumtafuta Mungu na kuishi vile Mungu anavyotaka. Bidii pasipo kuacha uovu bado haitasaidia. Ila bidii lazima iambatane na kuacha yale matendo mabaya na kuishi vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linafanya kazi ndani ya mtu na kuleta shauku ya kumtumikia Mungu. Neno likiingia ndani lina kazi ya kuondoa uovu, lina kazi ya kuondoa uharibifu, alafu pia lina kazi la kuuisha nafsi ya mtu, ya kumuimarisha, ya kumtengeneza na kumjulisha kwamba sasa wewe ni huyu, unatakiwa ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa pili, anasema mstari wa tatu. Hapana, mstari wa 4. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kwa hiyo tunaona Yesu alianza nao taratibu, anawafundisha. Anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kwa hiyo tunaona mtu yoyote aliye nje ya Kristo, aliye nje ya wokovu, ana huzuni ndani yake. Kwa sababu tumejifunza kwamba mtu yoyote aliye chini ya anguko anaishi chini ya laana. Sasa mtu ambaye yuko kwenye anguko hana amani ndani yake, ana huzuni ndani yake kila itwapo leo. Lakini Kristo anapoingia ndani ya mtu ndipo anapojifunza neno la Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kuishi vile Mungu anavyotaka, ile furaha ya Kristo inaanza kuumbika ndani ya mtu, kwa sababu neno la Mungu linaleta badiliko ndani ya mtu. Ndilo linalomfanya mtu awe na changamko, awe na amani, awe na furaha. Ni nini? Neno. Kwa hiyo neno la Mungu lisipokaa ndani yangu, siwezi kuwa na amani ndani yangu, siwezi kuwa na furaha ndani yangu, siwezi kuwa na upendo na mtu mwingine. Lakini neno linapoingia linaanza kumbadilisha mtu na kumwelekeza kwamba hiki usifanye, hiki ni dhambi, hiki achana nacho, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu neno la Mungu linaleta badiliko ndani. Lakini ili niweze kubadilika ni lazima nizingatie kanuni zake, niishi kwenye kanuni za Mungu, nisikose ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye nyumba ya Mungu ndiko tunakojifunza neno la Mungu. Ni kweli unaweza ukasoma mwenyewe, lakini ndio maana zipo nyumba za ibada, na ndio maana kuna utaratibu umewekwa ili kwamba tuje tujifunze. Ndio maana tunaona hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaenda naye, wanatembea naye kokote Yesu yupo, wanafunzi wapo, kwa sababu walikuwa wanajifunza. Kwa hiyo walijifunza mambo mengi kutoka kwake, na ndio maana hata walipofikia hatua ya kumtumikia Mungu walifanya kazi ya Mungu kubwa mno, kwa sababu walimsikia akisema, walimuona Pia walimuelewa, walimuona alichokuwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata Yesu mwenyewe akasema, hili neno ninalolisema sio langu ila ni la Baba. Maana yake ametumwa na Baba kuleta habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo walipokea kutoka kwa Kristo, naye Kristo alipokea maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kufikia hatua ya utumishi, lazima tukae chini kujifunza kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu ameachilia neno ndani yao. Ndipo tutakapoona ustawi ndani yetu, ndipo tutakapoona zile huduma, karama na vipawa vikichipua ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kazi ya Mungu ni endelevu. Sasa Mungu anataka mtumishi aliyekubali kushuka, aliyekubali kunyenyekea, kujifunza kama mitume walivyokubali kujifunza kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ni kweli tunaona neno la Mungu ndilo linalotupa faraja. Unakuta mtu amekuja kwa Kristo amechoka, anakwambia jamani, hapa sielewi, sijui nifanye nini. Lakini akikaa kujifunza neno la Mungu tena ndani hata ya mwezi mmoja tunashangaa huyu mtu tayari badiliko linaonekana ndani yake, hata ile sura inakunjuka. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linabadilisha. Sasa ili tuweze kubadilika, lazima tujifunze, lazima tuishi vile Mungu anavyotaka, tukae kwenye kanuni na sheria zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Hizi ni hatua ambazo Yesu alikuwa anaenda nazo katika kuandaa wanafunzi wake. Akawaambia heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Kwa nini aliongelea neno la upole? Kwa sababu baada ya anguko tunaona kila uharibifu uliingia ndani ya mwanadamu, kila uovu ulikuwa ndani yake, uuaji huko huko, kiburi, dharau, chuki, kila aina ya uharibifu ukawa huko ndani ya mwanadamu. Kwa alianza kuwafundisha sasa kwamba ukali ni dhambi, ukorofi ni dhambi, bali wapole ndio watakaoirithi nchi. Lakini je, huu upole nitaupataje? Lazima nijifunze neno. Ndio tunaona hili neno lilikuwa linawabadilisha wanafunzi, lilikuwa linawatengeneza. Kwa hiyo neno linatufanya sisi kubadilika, tabia moja kwenda hatua nyingine tunaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu hawezi akabadilika siku moja, na ndio maana kuna endelevu ya ibada zipo, ni siku ni siku ni siku, miezi inaenda, tunamtafuta Mungu. Kwa hiyo hii kazi ya Mungu ni endelevu. Ili tuweze kufikia hatua ya kuwa watumishi wa Mungu, lazima tuishi vile Mungu anavyotaka. Lazima na sisi tuendelee kuishi kwenye hizo kanuni za kumtafuta Mungu, kuja kwenye ibada, kuishi vile Mungu anavyotaka na kulitendea kazi neno. Anasema msio wasikiaji wa neno tu, bali muwe watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hata hawa wanafunzi walikuwa wanalitendea kazi neno. Maana nimesema hii ni mistari michache kuanzia 1 mpaka 16 mpaka akapatikana mtumishi hapo. Kwa ina maana hili neno mpaka walifikia kwenye utumishi walikuwa wanalifanyia kazi, walikuwa wanalitendea kazi, walikuwa wanaacha. Kadri Yesu anavyowafundisha wanaacha, anavyowaelekeza wanaacha, wanapiga hatua ya kumjua zaidi na kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mtu ambaye ni mpole, Biblia inasema atairithi nchi, kwa sababu ataishi kwa amani, ataishi kwa furaha. Hekima ya Mungu inapokuwa ndani ndiyo inayonifanya kuwa mimi niwe mpole. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna dhoruba gani itajitokeza, lakini neno kwa kuwa limenibadilisha ama limekubadilisha, litakuelekeza namna ya kuishi katika ulimwengu ulioharibika. Neno ndilo linalotutengeneza. Neno ndilo linalotubadilisha. Neno ndilo linalotuuisha hata tukaonekana mbele za Mungu.
Lakini pasipo neno la Mungu hakuna mwanadamu anayeonekana mbele za Mungu, kwa sababu anakuwa yuko chini ya anguko, bado yuko ameshikiliwa ni mateka. Lakini neno ndio linalotutoa hapo, neno ndio linalotuhamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaliona kanisa la Kristo halitaki kujifunza neno la Mungu, na ndio maana watu wanakimbia kimbia, watu wanatafuta huku na kule wakitaka kupata baraka ama uzima, lakini kumbe uzima uko ndani ya neno la Mungu. Baraka ziko ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi uko ndani ya neno la Mungu. Ukitaka kumtumikia Mungu, kaa chini, jifunze. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa neema. Kanisa la mahali hapa, Mungu ametupa neema, na sisi tunatembea kwenye mwendo ule ule ambao Yesu Kristo alienda nao katika kuandaa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ametupa chuo kiko mahali hapa, na sisi tunatembea mwendo ule ule, tunajifunza. Huwezi kumtumikia Mungu pasipo kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo sisi tumeipata. Na sasa hii neema tuliyoipata tusiipoteze, tuishi vile Mungu anavyotaka. Haya tunayojifunza chuoni tuyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata hawa wanafunzi waliyatendea kazi mpaka wakaitwa mitume, wakatumwa kwenda kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Walijifunza, walikubali kushuka na kunyenyekea. Tena wenzetu waliacha kabisa kila kitu. Yesu alipokuwa akiwaita, wao wanaacha kila kitu, wanamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumepewa neema, tumepewa muda mwingi wa kufanya mambo yetu. Muda wa Mungu ni mchache, ni masaa mawili tu au matatu, lakini bado mwanadamu anashindwa. Nimeshindwa pia kukaa chini kujifunza neno la Mungu. Hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko kwenye hatari kubwa mno. Sijui Yesu akirudi atalikuta kanisa, kwa sababu kanisa liko kwenye mahangaiko. Kanisa halitaki kumsikiliza Mungu. Kanisa haliko tayari kukaa na Kristo kujifunza neno lake. Sasa hivi kila mmoja amekuwa ni mjuaji, akijifunza tu wiki moja wiki mbili akajua kusoma Biblia, tayari huyo kashakomaa kiroho. Lakini sio kanuni ya Mungu. Na ndio maana zipo siku za ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu alikuwa pia na faragha nao. Hata kama alikuwa anakuwa na makutano, atawafundisha, atahubiri, atafanya kila kitu, lakini bado alikuwa anajitenga na wanafunzi kuwafundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana siku zipo za ibada, Jumanne, Ijumaa, Jumapili, lakini kanisa linajua siku ya Jumapili tu kwamba hiyo ndio siku ya ibada. Ndio unamuona mtu anajiandaa na heka heka za kwenda kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa siku zote, lakini kuna kanuni ambazo zimewekwa kwamba Jumanne na Ijumaa lazima tuwepo nyumbani mwa Mungu kujifunza. Ndipo tutakapokuwa wanafunzi wa Kristo na kuwa watumishi ambao Mungu atafika mahali sasa anakuamini kwamba kwa kweli sasa wakati wa kwenda kunitumikia umefika, kwa sababu ameuona uaminifu, ameuona utii, ameuona unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumekosa unyenyekevu, tumeshindwa kunyenyekea mbele za Mungu. Lakini tunaona wanafunzi wa Yesu walishuka, walinyenyekea, walikaa kujifunza. Na ndio maana ilifika wakati kabidi wamuulize, kwa sababu wao waliacha kila kitu. Ndio maana Petro akamuuliza, sisi tumeacha vyote, tumeacha mashamba, tumeacha watoto, tumeacha wake, tumeacha kila kitu, tumeacha mitumbwi ya samaki kule, tumekufuata. Je, tutapata nini kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, duniani maradufu, kisha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunaona Kumtumikia Mungu ndiko kuliko na baraka zetu. Kuishi na Mungu, kufanya vile Mungu anavyotaka, ndipo tutakapoona ile furaha ya Kristo ikitimilika ndani yetu, ndipo tutakapoishi kwa amani na furaha tukiwa hapa duniani. Maana aliwaambia duniani maradufu, maana yake Mungu atakuwa pamoja na sisi, hata tuacha. Mataifa watalia, lakini sisi tutafurahi kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Neno la Kristo liko ndani. Zoruba inapotokea, Yesu anakuwa.